Si tunafanya azafa sisi hapa, tunashiriki kila mwaka, tunafanya matembezi ya mfungo sita. Pia tufanye matembezi kwa mujibu wa taratibu na sheria za kuonyesha hisia zetu kwa Mtume. Wanaofanya zafa, wanaofanya matembezi wapite katika mamlaka hizo ambazo zinawapatia ruhusa, tutembee na sisi tutoe ujumbe pia. Tumefanya matembezi juzi, tumefanya mwaka mpya pia, tumetoka Masjid Mshawara, tumepita Michenzani, tumemalizikia hapa. Basi tuonyeshe pia hili swala sio swala la Wazanzibari, dunia nzima inatutazama juu ya kashfa hii. Ardhi ambayo imetoa wanazuoni, leo anapatikana mtu anamkashifu na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina Zanzibariyatuna khalika, iko wapi Zanzibar yetu ambayo inaelekea katika laana? Humu rijalu wa nahnu hakadha. Hapa palikuwa pana watu wacha Mungu wenye kupenda dini, wenye kushika dini. Leo ardhi kama hii anatokea mpuuzi mmoja ati katoka kwenye mishipa ya Kiislamu, anautukana Uislamu, anamkashifu kipenzi cha Uislamu. Niliwahi kusema katika mimbari hii siku moja, narejea tena, wallahi thumma wallahi, hatuwezi kuipata jana ya Allah kwa kuimba tu ya Rabbi salama we yo siku ya kiyama we ukatutie lijana we. Hapana, jana ya Allah inataka juhudi, jana ya Allah inataka kazi. Leo Mtume kakashifiwa kwa kiasi kukashifiwa. Tumesikia nini hadi leo? Serikali tuiombe ichukue hatua. Huyu aliyetukanwa ni kipenzi cha waumini. Kuna watu toka wameona hii klipu, presha zao zimebadilika. Wewe mtu anampenda Mtume, yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya mtume wake. Subhanallah, leo anaona mtume anatusiwa matusi kama yale, kisha unasema ameomba radhi. Radhi gani hiyo? Radhi yake na thamani yale aliyosema kwa mtume inafuta yale ambayo kayasema kwa mtume. Radhi yenyewe ya mashaka matupu. Ametukana usiku fulani ile ile, anaomba radhi usiku ule ule. Ulevi umemtoka saa ngapi? Haya sio mambo ya kuyaachia, ni mambo ya kuyafanyia kazi. Mamlaka husika, serikali na wanaohusika, hili walifanyie kazi. Kuna watu linawauma, na kwa sababu linawauma ndio maana mmeona leo, mmeona mambo yasiyokuwa ya kawaida mabarabarani, kwa sababu najua kuna watu ya mambo yanawauma. Sasa kama mna uhakika watu wamepanda pressure juu ya hili, chukueni hatua.